Bebe ametuita hapa tukule.
Welcome to my house again, my brother.
Waambie unaitwa nani?
Evans, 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 Evans.
Nimewabaia kachumbari. Si nimewabaia, nimewapikia. Oh my God, mbona mnajiuzana kwa kamera? Mtu anakaa sema aka si ka wife material.
Eh?
Ugali ya Waluya, hii ni unga gani?
Kabagara.
Kabagara. Raha.
Premium.
Premium.
Yes.
Hii atatupata mbele.
Lakini naomba Eddie asikuje. Akuje kama imeisha. Si ndio? Ama akuje kama ameshiba.
Vicky.
Leta chumvi jamani.
Nawaletea.
Najua hakuna mboga hapo, acha nikwambie sisi huko.
Hii ni mama mbuzi.
Eh, mbuzi.
Mboga ni hii kachumbari, usiniulize mkirudi siku yake. Vicky. Huyu hapa ni Mama County. Namjua. My best friend. Huyu hapa Ivan.
Mm?
Ananifuata mara mbili.
Sister Ah.
Eh. Ndio naona inafaa niingie kwa ndoa.
Mchopi.
Mm?
Ananifollow mara mbili.
Inafaa, inafaa by the way.
But mimi naona soon huyu anaenda ataingia kwa ndoa.
Mm.
Ndio bebe
Bye.
Ni ukweli hapo umeongea ukweli.
hapendi wanaume.
Ay.
Bebe hapendi wanaume. Bebe hapendi jokes.
Mm.
Bigi hapendi wanaume pia.
Ah, we. So una mbakisha how many years umalize shule?
Sasa tukimaliza niko nafikiria marriage.
Sana tu mzee.
No. Mm. Mm.
Msaidiane na hiyo chuma.
Na mliona kwa familia pia nimewazuia msiolewe, mnaweza enda tu.
Alright.
Nimepiga magoti jamani.
Hii kitu ina slap.
Lakini hiyo ugali ni kidogo.
Are you sure?
Mm.
Kuna kitu kingine.
Ama situkulange upikange hapo.
Mm. Mm.
Karibu. Yesu ulingoja dakika ngapi ikamalizika? 40 minutes.
One hour.
Eh. Mchele gani? Ile kwa Odiru.
Hmm?
Ile kwa huko.
Si
Kuna mali kuna wana manyama zinauzwa.
huo mtira hapa mtira.
Dawa hii hapa.
Mm.
Kula, nao kule kama sisi kuleko na mkono na kijiko utashiba. Kule tu.
Nina ndakemboka.
Ah. Unajifunzia kando kando.
Mm.
Nasikianga wanaume ndio wanakula mafupa. Na slap.
Mm.
Mtamu.
Sawa.
Unasema wewe ndio umepika?
Mm.
Wapi?
Wife material. Tena vijana nauliza wapi?
Bebe
Unanipeananga kwa kamera.
Siku hizi unakula, unajua kitambo bebe hakuwa anakulanga.
Mm.
Ndio maana umenona.
Appetite.
Siku hizi amenona nyuma.
Mm.
Hapana, muona maana ile church ile ya Valentine.
Hapo amenona.
Ako na figa.
Kumbe Evans anafanya kazi mzuri juu.
Mm.
Figa.
Nakulanga.
Kula kula. By the way, hii nyama ni poa kushinda ya last time. Ni rahisi.
Mm.
Mm. Very soft.
Kwa najua mahali nimenunua. Hapa chini.
Yeah.
Nimeenda kununua hapo. Unaona nyama tamu sana.
Mchana.
Vipi unajua ndio comrade anakula fiti.
Mhm.
Jamaa comrade kukula hii ni very rare.
Ah.
Acha. Ni weekend.
Ati very rare.
Comrade akula hii.
Hmm?
Eh.
Once for a while.
Mm. Kila weekend.
Hiyo ndio anapenda kachumbari.
Mm.
Nani?
Me I love kachumbari. Najua hujazoea food but by time.
Ni tamu. Ah ah.
Uje kula hii?
Chai, ah ah.
Wapi?
Chai.
Nani alikutoa shule akakupeleka out?
Si okay, si ni mbuzi.
Mm.
Mm.
Hii ni fried goat.
Mm. Mimi ni crocodile.
Bado nasikianga watu wanakulanga crocodile.
Mm.
Hey, hiyo kitu ni tamu.
Umewahi?
Mm.
Wewe umewahi?
Unajua ni vile it is the same like fish.
Mm.
There is no difference.
Si mayai.
Fish na crocodile, it is the same.
Bana.
Naenda China kukula nyoka.
Wewe.
Mm. I will try.
Eh, niliona Diana, ndo Diana nani? Ule alikuwa anaacting na cartoon comedian na siku hizi ako huko wanakula nyoka.
Mm. Karibu nifikiri Diana wa Bahati, yaani Diana mwenye alipewa token ya 8 million.
Mm. Maisha si social media.
Nao ku educate hiyo.
Mm. Social media iko na pressure we.
Lakini hizo pesa zilikuwa mingi.
Wewe usiingie social media.
Mm.
Nitakonda.
Sawa?
Ndakonda siwezi. Wasikia jana nilifunga simu the whole day.
Usiingie.
Kwa nini?
Because I don't want pressure.
Sema juu ya Valentine. Sisi navenga mahali una post tu kitu status unatoka.
Mm.
Nafikia nataka kudate celebrity.
Uliza baby. Usijaribu. Wewe.
Nitakufa.
Mm.
Kwanza crush wake ni Aura.
Mm.
Ah.
Mm.
Mm, uongo.
Ule atakuwa anaweka wasichana wengi kwa clip unaanza kukata na ni content tu.
Mm.
Unajua ule lazima shoot na madem.
Mm.
Mm. Sasa kama wewe si understanding girlfriend,
Mm.
utadhani na kucheat. Ashachoka.
Mm.
Amechoka.
Nitoka
Amechoka kufanya nini?
Mimi najuaga kichoka. Ukiona sasa zimeanza kuja hivyo jua amechoka.
Mm.
YouTube hata kama kuna net internet unaweza watch tu. Ni display.
Hizo nini?
Ai, Mama County jamani.
Wale kuna siku ya kwanza nilikuja nikadhani ni advert.
Mm.
Kumbe ni display.
Oh.
Juu unaona mtu anaendesha gari ya red.
Sa screen saver.
Mm.
Unaona watu kwa sinema wanatembea.
Milima.
Hii ni inchi ngapi?
65.
65.
Mm.
Huyu mtoto akiguza unakasirika.
Sana. Na vile nataka Juni afunge shule akuje discount, alafu kuja Desemba.
Junior ako sawa, Junior hizo.
Na mwezi wa nne.
Pia anakuja akifunga.
Hii ni Switzerland.
Madagascar inakuanga wapi?
Mm.
Hmm?
Madagascar iko chini ya Africa. South Africa.
South Africa.
Nitafanya job.
Djibouti?
Juu ya Ethiopia.
Neighbor wa Ethiopia.
Madagascar ndio president wao alikuwa DJ. Alikuwa DJ ndiye akakuwa president.
Hmm?
President Madagascar alikuwa entertainer, alikuwa DJ. The youngest. Alikuwa kijana kijana.
From DJ to president.
Mm. Nitasema useme wewe ukuwe president.
Sasa wasichana wenye walikuwa wanamkazia kwa klabu si walikuwa waliona tabu.
I think alikuwa na mafans wengi, si ndio?
Alikuwa na mafans wengi. Alafu unajua kwa watu wako wengi.
Mm.
Alikuwa na trend kama MC Gogo.
Sasa msigope sasa jamaa asimame MCA Kenya anapata.
Aizi.
Yes.
MCA.
In Kenya.
Ile wakati alikuwa na trend.
In Kenya, you know, politics is so different now. It is entertainment.
By the way.
So different.
Unaona Bahati alijaribu akaacha.
Mm. It's politics.
Kwa hiyo Bahati na vile hapo kweli anaweza kuwa mwanasiasa. Because ya baki pande ingine.
Kenya nani anaweza kuwa Msanii mwenye anaweza simama sasa ashinde kiti nani?
Msanii. Churchill.
Hata apatiwa hata Eric Omondi anaweza.
MP.
Hata Eric Omondi.
But alikuwa anataka vitu kubwa kubwa.
Churchill is the person mwenye pia ako na anaweza kuwa leadership, anaweza kuwa leader. Kudeal na wasanii si kazi rahisi. Anaweza kuwa leader.
Usema umekuliwa sijui nini.
Nani mwingine?
Ofweneke.
Mfanya pia anaweza kuwa mwanasiasa mzuri. MC Tricky anaweza kuwa mwanasiasa.
Sana simama, anasema anataka kusimama.
Machipukizi
Ah, ule hiyo. Sasa kwa chipukizi alikuwa kwa government akatoka.
Asimame MP ama MC.
Sasa tena kurudi inakuwa ngumu saa zingine.
anaweza. Alikuwa gala.
Sasa tulimuuliza ukiwa huko ulitutetea aje? Alikuwa ako na kadi.
Eh. Na hiyo kosi alikaa for so long. Si ni hiyo time ya Uhuru, si ndio?
Ila mtudo. Tupe nyama.
Vumilia roho yangu, majaribu ni kama moto ayayaya yanayofanya imani yangu. Hebu
Baba yenu siku hizi anatoa ma content moto moto.
ukweli, sisi ndio nako akaunti ya
Ah.
Wala.
pasta.
Hata mimi sijaona.
Ako nayo. Ako nayo. Mimi naona follow back nikafollow.
Ndio mama alifungua tu na ika trend haki. Kashtuka.
Baadaye iko.
Nina mape.
Baadaye Jeff ndiye anadelete akaunti ya Madhe. So unajua alipoteza akaunti ya kwanza ya Madhe ilikuwa 30K. So ya pili, Jeff aliposti video na anaandika hapo mama wa demo wa Facebook. Jeff wetu.
Ikapika.
Mpaka nikauliza Madhe, kwani hujui mama yangu wako proof? Akasema mimi nimepost wapi? Naambia mama TikTok nimeona umekaa studio.
Nini?
Umeweka hapo ngoma.
Ule mwingine anaitwa nani?
Junior.
Lea.
Clara.
Clara ndio pia anapambana.
Clara siku hizi drama mwingine unajua ni prayer warrior.
Kuna mlima anaendanga zini wapi ana rekodi vitu zake nyingi.
Huko sasa ndani kuomba akimaliza na shetani anamwambia sasa ingia kwa dunia kidogo. Aya, Clara ni prayer warrior. Mimi ni comedian. Junior ni msanii.
Vicky educator.
Mimi daktari baba.
Nani Jeff ni DJ.
Ule nani DJ? Ule akosangi kwa sound.
Sasa tuko na mtu hapa atuambie ni nani kwa familia.
Mimi daktari.
Vicky, where are you?
I am a doctor.
Daktari is not a talent.
Daktari niko TikTok.
Sio ndio talent yangu.
Uko na talent gani?
Talent. Dancer.
Ah ah. Dancing. Yeah, dancing ni kusoma najua, lakini si dance, football ni kusoma.
Football.
Nikuitie Briki na nani? Na Nasir.
Yeah. Ama siku moja nipeleke junior aone.
Between Brick and Nasir, who do you want to go first? Who do you want to meet?
Wa kwanza mwenye nataka kuona ni Nasieku.
Na Tile Park Bros. Unajua Tile?
Otile.
Ule Color Blue.
Kolo Blue?
Kala blue ni moto pia naweza kumwit.
Nani pia ni dancer.
Nani?
Eddie Butita.
Wala. Uko sure eti si mcomedian?
And dancer ako single. Nani?
Butita.
Butita ni dancer.
Butita ni dancer. Kupenda mbeka. Unajua Butita ni mtoto wa president wa nje ya nchi.
Walai.
Eh.
Mji gani?
Butita ni mtoto wa president wa nje ya ndoa, yaani mwenye alimzaa before aingie kwa ndoa.
Ah.
So alienda US.
Butita ni mtoto wa president.
President
Hebu jiulize mbona alienda US na president.
Mbona alienda US na wakaacha Rachel?
Wakati Rachel.
Ah ah.
Butita ni mtoto wa president.
President wetu wa Kenya huyu Ruto.
Oh, si Butita anaitwa jina yake real, hata nikituma sasa kwa M-Pesa inaleta Butita Samoei.
Son of the president. Samuel.
Walai. No wow.
Butita ni jina yake ya usanii, si yake. Anaitwa Kiprotich Samoei.
Ina maana ni Mkalenjin? Ah, no.
Butita ni Mkale, serious.
Ina maana mama yake ndo Mluya?
Yeah.
Butita ni mkale.
Lai.
Ndio Butita kwanza tu chini.
Unafikiri unaendana na president US?
Huko Kariobangi.
Unajua fare ya US ni shamba yetu ya ushago.
Na Butita alikaa huko.
Si niliambiwa kwenda US, acha nikwambie kwenda US ni $800.
Si wewe uliambiwa? Piga $800 ni kitu.
Na wewe alienda na VIP.
Ina maana ni
Jet.
No.
157.
Si $800. Unaona shida yako ni comrade mwenzako mandoa Kibera ndiye anakupea story.
Wewe nakuteseka. 800 hiyo ndio lunch.
My best friend ameenda US.
Mm. Na how much?
Huh?
Kenyan shillings.
Kia $2000 ya US.
Ah.
Na $1, $100
Wallahi.
Mm.
ni 13,000 times $2000.
Ikiwanga cheap ni 150,000.
Mm.
Yeah, si ikiwa cheap, ukiwa watu wakienda kwa offer.
Mm.
Kuna trip pia ya offer. Ndege wanapeana offer.
Hii 80 ni kwenda Qatar.
Nilisikia ni 167,000.
167 maybe umeenda Dubai, kuona tu mchanga urudi.
Mm.
Dubai na US yani ziko aje?
Dubai ni 4 hours.
Mm.
Maya Addis Ababa Ethiopia ni 2 hours. US ni 18 hours.
Na UK?
Mm. Ni 18 plus 1 19.
Mama Kenya ndio ulienda UK ilikuwa how long?
Ah, mama kaunti umefika.
Ukambani.
Huyu passport yake inajaa.
Niko na Ukambani hapa.
Umeenda UK mama kaunti?
Ameenda UK, ameenda US, ameenda diaspora.
Ah.
Ushaenda diaspora?
Guy. Mbona sema diaspora mimi sijafika hata Mombasa bado.
Ona, ushaenda diaspora?
Nitaenda diaspora hapa Rongai.
Ushaenda diaspora?
Asante. Nimeshiba.
Ah, na vile nilikuwa nataka watu waongezee ugali ingine.
Ingebaki. Hii unga unajua ndio mimi hutumia mpaka leo.
Wow, thank you so much.
Iko soft.
Sasa mimi najua mahali nitakuwa natoa unga.
Ah.
Hii unga ni tamu sana.
Unga siwezi nunua.
Usinunue niko baba, usinunue.
Hmm? Hmm?
Nikuitisha tu unakuja hapa jamani unachukua.
Hmm?
Sasa Butita ni mtoto wa president.
Mm.
Unaona kama kwa mfano mimi sasa nikizaa mtoto nikuwe single mother, alafu ni kwa
Mm.
Mm.
mfano nipatane na Mkindiki kwa mfano.
Wada. Mm.
Si unaona bado mtoto atakuwa ataita tu Kindiki baba. Sasa Eddie Butita anaita tu president baba.
Mm.
Ah.
Serious?
Mshanichanganya.
Is that
Si ni ukweli?
You people, okay,
a real story?
Mm. It's real.
mmesema
Ah.
Ah.
Butita ni mtoto wa president.
wale wa makaunti, mmesema mtoto ni Prezo alizaa nje.
Yes.
Mm.
Sasa ina maana Rachel ni mama wa kambo wa Butita.
Ah, Rachel ni mama wa kambo ya Butita.
Mm. Mm. Mm.
Alafu Charlene Ruto
Mm.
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 ni mtoto ni sister Eddie Butita.
Anaita Butita's bro.
Walai.
Yeah.
Butita anaishi kwa nini mansion yake town.
Tunaweza enda kutembea huko.
Hai.
Sisi kutembea tu tunapita round hapo tunasema ndio hiyo.
Butita ni mtoto wa president. Sasa kama ukimcrushia jua huo unakrashia serikali.
Mm. Hey.
Russia Kenya mzima.
Yes.
Mm. What?
Yeah. Unaona Butita siku hizi anakimbizana na usanii kama sisi.
Niulize aje?
No, juu amewekea wanaweza kuwa baba yake anacheza kie.
Okay.
Yeah.
Unajua hata kuparticipate kwa Valentine.
Akona studio hapa Westland kubwa.
Ah, ange participate kwa Valentine kwa sababu
Splendor.
Mm.
hana mtu. Unajua mtoto wa president lazima aangalie mtu analeta kwa State House.
Mm.
Okay.
Uletangi tu kila mtu.
So,
Hata ukienda Butita atakuficha.
Apart from Butita, Ruto ako na kijana mwingine?
Aya, kuna nini?
Mm.
Ni Nick tu na Butita.
Ako na vijana wengine wawili.
Mm. Huyo Nick na Butita wanaishi nje ya nchi.
Hapana, Butita anaishi Westland.
Westland.
Butita anaishi place ni kukihamia hapo, rent ni 400K.
Mm.
Unapo Chiromo, hapo ndio Butita anaishi.
Oh.
Butita, Chiromo si ile Chiromo ni wapi?
Chiromo Lane, hapo unaona Westland. Sasa kuna Westland na kuna Chiromo hapo tu kando.
Mm.
Eh.
Mali hakuna kelele.
Alafu unajua Butita kwa nyumba yake ndani iko swimming pool, juu ya nyumba yake swimming pool na chini swimming pool.
Mm. Mm.
Mm. Na kuna gym.
Na anaingia na lift.
Kuna gym.
Ako na gym. Ni ile tu hawezi kata weight juu alishakata akizaliwa, sio unaona?
Butita hata kuna V8.
Ina maana yeye ni mkimbiaji. Umesema anaitwa aje?
Eddie Butita. Hiyo ni jina yake ya usanii lakini anaitwa Kiprotich Samoei.
Butita. Kiprotich Samoei.
Anaweza kimbia that is.
Mm.
Kwao ni Sugoi.
Mm.
Eh? Biblia ikuangi challenge yote jamani. Ndio maana Eddie Butita ni ako kwa industry.
Mm.
Yeah. So ukicrushia Eddie Butita jua uko right.
Bye.
Uko right track. Imagine sasa hivi, unaona sasa hivi ukizalia Eddie Butita, utaitwa baby mama.
Mm. Mm.
Imagine wewe ni baby mama mjukuu wa president.
Hey.
Unaenda Lavington.
Unaenda Lavington unatunzwa, katoto kako kanakaa State House.
Ah.
Sisi tukiwa na cravings za kukula mchanga na matope.
Hey.
Mtoto wako ako na cravings ya kuona tu makarao.
Ah.
Mimi nataka KDF.
Mtoto wako anapewa security wawili.
Baba nipe bunduki. Mtoto wako atakuwa anatamani tu cravings za mtoto zitakuwa za tear gas.
Mm. Ah.
Haya ni ukweli.
Eddie Butita ni rich kwa wasanii. Ni ila ananga mtu wa kusurprise ndio muone.
Mm. Walai.
So, kama mafuta hizi mafuta kampuni mbili kubwa kubwa Kenya ni Eddie Butita.
Ah.
Oh.
Wewe hujai kana Eddie Butita. Unaona mimi na marafiki yangu tuna meet.
So niulize aje, okay. Eddie Butita anakuwa black, si ndio? Ni kwa kamera tu ama
Anafanana baba yake, si anakuwa mblack.
Si ni kamera na nje.
Si anafanana baba yake. Wewe unatarajia mtoto wa president afanane wa Riggy G jamani?
Butita ni Anacheza anakuwa na gari saba.
Ama afanane Kindiki.
Wow. Seven cars.
Seven cars.
Yes.
Jaguar, V8, Range Rover 3, Harrier.
Ukiangalia lips ya Eddie Butita na president zinafanana.
Sana.
Juu ya kuongea.